Sakata la kubakwa na kulawitiwa kwa binti aliyejitambulisha kutokea Yombo mkoani Dar es Salaam limechukua sura mpya baada ya wakili Peter Madeleka kupitia mteja wake Paul Kisabo kumfungulia kesi askari anayedaiwa kuratibu mchakato huo. Akizungumza na vyombo vya habari leo katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma, wakili Madeleka amesema amefika katika kituo hicho kufuatia wito wa mahakama baada ya malalamiko ya jinai kwa niaba ya mteja wake chini ya kifungu 128 kifungu kidogo cha pili cha mwenendo wa makosa ya jinai kikimtuhumu na kumlalamikia Fatuma Kigondo ambaye ametajwa sana katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kama ni afande aliyeratibu kufanikisha kitendo cha kubakwa na kulawitiwa kwa binti huyo. Hii ni sehemu ya video ya wakili Peter Madeleka akizungumza na wanahabari.
Mteja wetu Paul Kisabo ametimiza wajibu wake kisheria na kikatiba kuhakikisha kwamba sheria zilizopo zinafuatwa na zinalindwa. Kwa maana kwamba chini ya kifungu cha 128 kifungu kidogo cha pili na cha nne cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambayo nimekwisha kuitaja, kinamtaka mtu yeyote ambaye anazo taarifa za kufanyika kwa tukio lolote la kijinai kinyume cha sheria aje atoe taarifa zake za malalamiko kwa hakimu. Kwa hiyo amefanya hivyo. Lakini pili, chini ya ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza ya katiba kwamba kila mtu ana wajibu wa kuheshimu sheria za nchi. Na kifungu cha ibara ya 26 ibara ndogo ya pili ya katiba inampa wajibu mtu yeyote kuhakikisha anachukua hatua pale ambapo anaona sheria zinavunjwa. Sasa tumeona mamlaka husika kwa maana ya jeshi la polisi pamoja na ofisi ya taifa ya mashtaka zinavunja sheria kwa kutokutimiza wajibu wao. Fatuma Kigondo anatajwa sana na karibia nusu ya jamii nzima ya Watanzania kwenye tukio hili la ubakaji na ulawiti wa binti wa Yombo. Lakini hamna mahala popote walau hata kauli tu ya jeshi la polisi ambayo lina mamlaka ya kukamata watuhumiwa na kuwafikisha mahakamani limetoa kauli. Kwa hiyo tunaona kuna kama upendeleo fulani unafanyika kuwalinda baadhi ya watu ambao wanahusishwa na matukio ya uvunjaji wa sheria, na kitendo hicho kinakiuka katiba ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ambayo inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria. Hatusemi kwamba Fatuma Kigondo kafanya ili kosa, anatuhumiwa. Na sehemu sahihi ya yeye kuja kupata haki yake ni mahakamani chini ya ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya kwanza ambapo inasema mahakama ndio mamlaka ya mwisho ya utoaji haki. Amefanya au hajafanya, ushahidi utakaoletwa mahakamani ndio unaweza ukajibu swali hilo. Lakini kutokuletwa mahakamani wakati analalamikiwa, kutokukamatwa wakati analalamikiwa, inaonyesha kabisa kwamba mamlaka zinazohusika hazina nia ya kutimiza wajibu na kuhakikisha haki inatendeka kwa pande zote mbili. Kutokumshtaki Fatuma Kigondo mahakamani ni kumtafutia ni kumnyima haki ya kuwa anaishi kwa amani na furaha kwenye jamii, kwa sababu atakuwa anaendelea kunyoshewa vidole. Na sisi tunaamini ili tumtendee haki tumlete mahakamani, aje na yeye aseme upande wake anaoujua namna gani swala hili anahusika nalo au hahusiki nalo. Ndio maana tumeamua kuleta malalamiko haya mahakamani kwa niaba ya mteja wetu Paul Emmanuel Kilasa Kisabo. Kwa hiyo.